Michuano hii ya volleyball Nyerere Cup 2023, the way ulivyoona imefana kila kitu kilichofanikishwa, basi nyuma kulikuwa mikono ya watu wengi, lakini hatuwezi kumsahau mwenyekiti wa michuano na chama cha volleyball katika mkoa wa Kilimanjaro. Huyu ni Nde Amke Mfo Show. Mwenyekiti, habari yako?
Nzuri sana mtangazaji.
Tumeona michuano imeweza kuwa mizuri, imefana na mwisho wa siku tumempata, tumewajua mabingwa. Tumeona baadhi ya changamoto ndogo ndogo zilijitokeza, lakini mkaweza kuzisimamia vizuri na michuano ikaisha vizuri. Tumeona mgeni rasmi amekuja na ameahidi vitu vikubwa. Chama cha volleyball Kilimanjaro, sasa tuone kitafanya nini hapo kwenye mashindano yajayo.
Nashukuru mtangazaji. Kama kuna vitu ambavyo nilikuwa navisubiri kwa mikono miwili ni pamoja na ile ambalo mgeni rasmi mbunge amelisema kwamba tutakuwa bega kwa bega, na jambo la msingi ambalo amelisema ambalo ninaweza kulisema kuhitimisha mashindano haya ni la kubali na kuona ya kwamba mashindano haya yarudi tena mkoa wa Kilimanjaro, na lile alilolisema ambalo ni jema sana kwenye masikio ya wengi wana Kilimanjaro ni kwamba mashindano yajayo ya mwezi wa 10 ya Nyerere Day yatakuwa kwenye uwanja mpya ambao unajengwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amejitoa na kufanya jambo jema kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pia uongozi ambao tunao, ushirikiano. Nina slogan moja ninasema ushirikiano. Kushirikiana ambako tukataleta mafanikio makubwa ambayo yanaweza kuleta haya mashindano na zaidi ya haya mashindano ambayo tumeyasikia leo.
Okay, tumeona michuano ndo kama hivyo imetamatika na kila kitu kimeweza kwenda sawa. Ni kitu gani hasa kama mkoa, kama wewe ukiwa mwenyekiti wa mkoa wa volleyball Kilimanjaro, ni kitu gani hasa ambacho wewe unadhani umekiona ni mapungufu makubwa na hutaki tena kikajitokeza tena katika mashindano yajayo? Na je, pia mashindano mwakani kutokuwa na mashindano ni ya Nyerere Cup peke yake au mtaweza kuandaa na mashindano mengine pia?
Naanze na mapungufu. Paliko na changamoto ambayo ni uhalisia kwamba tumekuwa kweli tumeanza kwa kusuasua sana kwa maana ya uhitaji wa fedha kwa namna moja au nyingine. Na kama tulivyosema tulihitaji wadhamini, lakini tumepata wachache kama ambavyo wametangazwa. Lakini kubwa ambalo limetutokea ni kwamba udhaifu kwenye zawadi. Sisi hatukufurahia zawadi ambazo wenzetu wamefunga safari mbali, kwa kweli ni zawadi kidogo, japo kwamba ndivyo ambavyo imetokea. Na upungufu huu unaeleweka kabisa kimsingi kwamba the way unapopata kile kiingilio kinachotolewa ndicho mara nyingi kinatengeneza jambo zuri. Lakini ahadi yangu na mbunge wa Moshi ambaye ameyasema, nikishirikiana pamoja na timu yangu ya Vaki mkoa wa Kilimanjaro, tutapita kila mahali ambapo mbunge atatushauri, lakini na sisi pia tutajiongeza kwa ajili ya kwenda kwa baadhi ya watu ambao pia tuwaelekea na ambao safari hii nafikiri tulitoa short, tuliweka muda mfupi wa kujiandaa, tutarudi huko huko ili tuone namna gani ya kuendelea. Lakini si mashindano tu ya volleyball ya Nyerere Cup, hapana. Kuna klabu bingwa ipo, lakini kuna mashindano ambayo tunatamani kuyaweka kwa maana ya mkoa, kwamba tuwe na mashindano ndani ya wilaya alafu tuwe na shindano la mkoa ambalo hilo sasa mbunge amesema yeye atakuwa bega kwa bega, na asante kwa kuwa amekubali yeye kuwa nani, kuwa sehemu ya michezo ndani ya Kilimanjaro. Yeye yuko Moshi, lakini Timinsi atabeba wilaya zote 7. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo ata organize na wabunge wengine, lakini na maeneo mengine ambayo tayari yako ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, ili tuone mashindano yakitokea ndani ya viwanja ya Itiminsi ya Indumandali au kiwanja chetu ambacho tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuwekea ndani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Okay, basi mimi nikutakia kila la heri mwenyekiti, mpaka siku nyingine tena tutapokutana kwenye habari zetu nyingine. Kila la heri.
Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa kweli, mmekuwa sehemu kubwa sana TV. Na sisi hatuna lugha ya kusema, lakini sisi tuseme tu kwamba mlicholifanya ndani ya mkoa wa Kilimanjaro tunaweza tusiwalipe kwa namna yoyote ile, lakini niwaahidi kuwaombea, niahidi kuwashika mkono kile tapo leo, ili muende kufanya jambo zuri la mchezo wa volleyball kujulikana na kufahamika kwamba ni mchezo ambao unahitaji kuwa sapoti kwa watu wote, hasa wale wapenzi wa volleyball wasibaki nyumbani. Asante sana.
Okay, sawa mwenyekiti, nikushukuru bwana, kutoka kila la heri basi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Asante sana.
Okay, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha volleyball mkoa wa Kilimanjaro. Tulikuwa tukichagiza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya mchezo wa volleyball na hakika pia haya mashindano ambayo yameweza kumalizika. Mpaka siku nyingine, jina langu ni James Mapunda wa LOTV.